DMK TV, a lifestyle experience.
Hello guys, hello guys. I hope mko poa kabisa. It is DMK here, na siku ya leo nimeweza kutembea katika area fulani huku Siaya, na tumekuja kwa sababu ya mambo mawili matatu, tuweze kujua vile haya mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia kwenye mitandao ya kwamba oh, sijui watu wanachimba gold migodi yani. Sasa tumekuja huku ili tuweze kujionea vile hii kazi inafanyika huku mtaa. Mnavyoangalia huku nyuma yangu kuna mashimo ambazo zimeweza kuchimbwa. Mkiangalia pale kuna shimo ambayo iko pale, na hii mchanga yote yenye mnaona huku imetolewa kwenye hiyo shimo, na hii shimo inachimbwa kwa njia ya kutafuta gold, na kuna wale vijana ambao wanafanya kazi nzuri kabisa, wanaingia katika hiyo mashimo kutafuta hizi gold, wanachimba mpaka wanaenda mbali sana, inaingia chini, alafu wanaanza kupenya katika upande ule mwingine. Na kwa sababu tuko hapa, tunataka tujue vile hii kazi huwa inafanyika na huwa wanaifanya namna gani na vifaa gani pia ambazo pia wanatumia ili waweze kuchimba na kufikia hiyo gold, na ikiwezekana pia tuweze kujua ya kwamba hii gold inakaa namna gani, na pia zaidi ya yote pia tukajua kwamba inasafishwa ama inaonekana kwa njia ambayo inakaa namna gani. Kwa hivyo ningependa tu my cameraman hapa hivi asonge pamoja na mimi tuweze kuingia katika hii tent ambayo mnaona hapa nyuma yangu, tuweze kuzungumza pamoja na wale ambao wanafanya hii kazi huku, watuambia kwamba kazi hii inaendelea namna gani. Ungana pamoja nami, usikae mbali. Mambo vipi?
Salama sana kaka.
Uko salama eh?
Niko salama kabisa.
Nisalimie.
Salama sana.
Okay. Sasa sisi tumekuja kutembea huku.
Naam.
Naona kazi inaendelea vizuri kabisa hapa.
Tunaendelea na kazi hapa ya gold. Angalau tupate
Wacha nikuweke hii ndio at least ukaweza kusikika vizuri.
Asante.
Yeah. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elijah Okoth kutoka kaunti ya Siaya, Gem Sub County.
Okoth kutoka Siaya.
Yeah.
Hii ni county, si ndio?
Hii ni Siaya County.
Siaya County.
Gem Sub County.
Gem Sub County.
Yeah.
So hii area yenye tuko ni Gem.
Hapa ni Gem na hii area inaitwa Sirembe.
Sirembe.
Yeah.
Okay, tumekuja tumeona kazi ambayo imekuwa ikiendelea hapa.
Naam.
Tukapata kuna mchanga nyingi sana ambayo imemwagwa katika sehemu mbalimbali huku.
Naam.
Na tumekuwa tukisikia kwamba migodi ama gold inachimbwa katika sehemu hii.
Yeah.
Na tukasema ni vizuri tuweze kufika katika sehemu hii, tuweze kuona vile hii kazi huwa inafanyika. Sijui kama cameraman anakumulika vizuri pale, tuweze kuona vile hii kazi inafanyika vizuri hapa.
Naam.
Na pia nyinyi mkatueleza ya kwamba hii kazi mnaifanya namna gani, na pia mmekuwa na hii ujuzi kwa muda gani?
Asante sana. Hii kazi tumefanya karibu miaka 5 hapa Sirembe. Tuko na changamoto kiasi kiasi, lakini tunang'ang'ana tu.
Kung'ang'ana.
Yeah.
So for the last 5 years mmekuwa mkifanya hii kazi ya kutafuta gold.
Naam.
Na hii ndio pia ina riziki yenu ya kila siku.
Naam.
Okay.
Yeah.
So kama uko na watoto wanasomea hapa.
Wanasomea hapa.
Hey, kama ni chakula ya kila siku ni hapa.
Ni hapa. Kama umerent nyumba Kila kitu ni hapa tu.
Ni hapa hapa. Ni hapa hapa.
Naam. Hata ukiangalia utapata kama tuko na wamama wakubwa, vijana wadogo tuko tunao hapa ndani.
Lazima nitawamulika wote, lazima tutaweza kufika pale.
Asante.
Na ile kitu ambayo iko nayo, mimi nashukuru sana kwa sababu pia wewe mwenyewe umeweza kutukubalia kuweza kuingia katika sehemu hii na kuchukua hii video.
Naam. Naam.
Na wewe pia ukiwa mmoja wa wale ambao pia wanazungumza katika hii video.
Asante.
Na kuna watu ambao wako katika sehemu mbalimbali ambao labda wanatutazama, wangetaka kujua kwamba hii gold inachimbwa vipi na mnaenda namna gani ndio muweze kufikia hiyo gold katika sehemu hii ambayo mnaenda, kwa sababu nikiangalia vizuri naona kuna mashimo ambazo mnachimba na zinaonekana zikiwa mbali sana.
Naam. Asante. Sasa hii gold kuna wenye tunaita watu wa drill. Sijui mtu wa kamera anaweza washika ili wakuje hapa karibu.
Wa drill eh?
Yeah.
Okay. Ni hawa. Kujeni tu tafadhali, kujeni tu, karibu karibuni. Yeah.
Sasa hawa ukisha kuja hapa mtachukua drill alafu muingize mtu chini waone vile huwa watu wanaingizwa chini.
Oh, wanaingizwa kwa hii.
Yeah.
So mtazamaji, mnavyoangalia mambo yanavyoendelea hapa, hivi ndivyo inafanyika hapa. Kuna semekana ya kwamba kuna wale watu ambao wanachukuliwa, watu wa drill, wanaingizwa hapa kwenye hili shimo, wanaenda kule chini kabisa.
Kwenda kuchimba kule chini. Na
Sasa naona jinsi vile huyo kijana anaingia. Sasa watampeleka hadi chini. Akishafika chini atapata shimo ingine imeenda hivi.
So haiko straight tu peke yake.
Sasa haiko straight tu peke yake. Kuna vile ataingia tena ikienda, Imepenya tena.
Imepenya tena. Okay.
Sasa kishaenda chini, hebu mpeleke waone vile anaenda.
Wow.
Sasa hivyo ndio huwa anaenda.
Anapelekwa mpaka kule chini, akifika sasa anaingia.
Aya, akifika chini anaingia.
Okay. Na nimeona ameweza kufungwa mpaka tochi hapa.
Sasa huko chini kuna giza, hauwezi enda bila torch manake hiyo ndio itamsaidia kwa mwangaza.
Okay.
Naam.
Juu hakuna mwangaza kule chini.
Huko chini hamna mwangaza.
Okay.
Naam.
Mnaweza mrudisha? Sasa mnaweza tu mrudisha. Mtazamaji, hivyo ndivyo mambo inaendelea hapa. Huyo mwenye amepelekwa huyo ni wa kuchimba pale. Mwenye anachimba pale chini. Na hivyo ndio wanawateremsha pale chini.
Alafu hivyo ndio
Alafu akishamaliza tena shughuli wanapandishwa hivyo. Na jinsi mnavyoona hapa kuna ladies ambao wanafanya kazi nzuri kabisa na wanajitolea kwa sababu ya kutafutia familia zao, maisha yao ya kesho pia ikakuwa shwari kabisa.
Naam.
Na ni jambo ambalo linatupatia changamoto pia nasi ya kwamba hakuna kazi ambayo huwezi ukaifanya. La muhimu ya kwamba ni ujitolee na ukajua ya kwamba your focus iko katika sehemu gani.
Naam.
Sasa ningependa tu kujeni tu, kujeni tu, kujeni tu. Kujeni tu. Kujeni tu. Mama, kuja tu hapa. Naona mnafanya kazi mzuri kabisa. Kwa hivyo ningependa tu tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Cynthia Uwar. Hapa ndio napata mapato yangu.
Hapa ndio unapata mapato yako. Uko na familia?
Niko na familia.
So watoto wako unawalishia hapa?
Watoto wangu nawalishia hapa, nawasomesha na hii pia gold.
Okay. Na mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Millicent Awuor. Hapa ndio napata riziki. Nasomesha watoto na kuangalia nyumba yangu.
Na kuangalia nyumba yako. Na hapa umekuwa kwa muda gani?
Kama miaka 2 hivi.
Miaka 2. Na kuna changamoto gani labda ambazo labda mnapitia wakati mnapofanya kazi kama hii?
Hapa changamoto ile iko ni ile mpaka tung'ang'ane, kwa sababu kutoa hii mchanga hapa kwa shimo sio rahisi.
Si rahisi. Na pia lazima kuwe na nguvu kama ile ya kiume pia.
Mpaka uwe na nguvu ya kiume kama mwanaume.
Okay, Kama mwanaume. Nashukuru sana na mfanye kazi kwa bidii. Tunajua kwamba hii kazi ni ngumu, lakini pia Mungu apate kuwarehemu na kuwakumbuka pia unapofanya kazi kama hii. Kwa sababu si kazi rahisi, si kazi rahisi hata kidogo. Nashukuru sana na Mungu awabariki tu kabisa.
Asante.
Asante. So mtazamaji, nafikiri umeweza kuona vile mambo yanaendelea. Tunaporudi hapa kwa ndugu yetu hapa hivi tuweze kukamilisha, tuambie kwamba sasa hapo pengine wanapoingia pale chini kuchimba ile mchanga, kwa sababu haitoki ikiwa gold, si ndio?
Naam, naam.
Inatoka ikiwa mchanga Sasa nataka tueleze tu kifupi ya kwamba mnapoingia pale kuchimba ile mchanga, kutoka hapo kunaenda namna gani?
kabisa. Sasa changamoto yenye kwanza tunaweza kueleza tunapata hapa. Naweza kuwa umeichimba hivyo na maana hujui kenye iko ndani. Unaweza chimba hata karibu wiki moja. Alafu ukipeleka pale kwa mashini upate kama hamna kitu.
Hakuna chochote.
Hamna chochote.
We.
Sasa itabidi tu mrudie tena, mtafute bati nyingine tena.
So hiyo ndio one of the challenges ambazo
Sasa hiyo ndio challenge kubwa kabisa. Alafu tena inasemekana usipoijenga.
Tunaweza tu kutoka tu hapa nje kidogo kwa ndio tuonekane vizuri.
Ukiona miti kama hizi ni za kujenga Kule chini.
Kule chini. Juu ya kuzuia mchanga.
Juu ya kuzuia mchanga manake inaweza poromoka. Iwafinye hapo chini.
Hapo chini.
Tena sasa hiyo ni tatizo tena.
Okay.
Naam.
Na nimekuwa nikisikia by the way ya kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo watu wanaingia lakini kwa sababu ya mchanga labda kukua nyepesi vile unapata kwamba imeporomoka na akaweza kuzimikia kule ndani.
Sasa ndio inasababisha hiyo kujengwa. Inafaa ukichimba kutoka hapa tuseme futi 5 inajengwa.
Unaijenga kwanza.
Unaijenga. Hivyo ukienda hivyo.
So kwa hili shimo kule chini kushajengwa already.
Huko chini kushajengwa tayari. Yeah.
Kwa hivyo watu wanapita.
Sasa unachimba, ukifika mbele unajenga, alafu unaangalia maslahi ya shimo. Kama inafaa kujenga unajenga.
Unajenga.
Lakini kama iko tu sawa unaweza tu endelea bado.
Unaweza endelea.
Naam.
Lakini sasa mimi kwa upande wangu mimi nasema kwamba kwa sababu ya pia kujiangalia kimaisha wewe mwenyewe pia na hali yako pia unaweza enda useme upuuzilia mbali ukapata ya kwamba hapo penye umepuuzilia mambo ikaharibikia hapo.
Naam. Okay, unajua hauwezi kupuuzilia manake ndio manake wanaingia na torch.
Unamulika.
So unamulika juu utapata kama imecrack. Na kicrack inakubidi sasa ujenge.
Unaijenga.
Manake Tuwezi kuhatarisha maisha ya watu juu ya pesa. Sasa lazima uangalie vile unaweza pata kuni ama miti kubwa, upasue, ujenge.
Kweli. Nijenge.
Sasa maybe unajua maybe umetoa mawe umekosa kitu, utarudi kwa mfuko yako.
Unarudi kwa mfuko tena.
Sasa hiyo ni pesa yako sasa utaitumia.
Aha.
Naam.
Na sasa naona ya kwamba kuna watu ambao wanaingia hapa ndani.
Naam.
Hawa watu kuna vile labda mnawafunza kuingia pale ama inakuwa namna gani? Ama ni mtu tu?
Okay, kuingia hapa inalingana. Sasa vile wenye huwa wanaichimba wakishafika pale utapata kama hii mchanga yenye inatolewa ni kubwa na hiyo yenye kuna gold yenyewe ni kiasi tu kama hivi kama simu hivi, naelewa.
Aha. Yeah.
Sasa itabidi wanatoa ile ya chini na hii inabaki kiwa juu, ndio inatolewa na wanaileta kwa kiwanja hivyo.
Inabaki juu. Okay.
Sasa
Kwa hivyo pia wao wanajua ya kwamba hii ndio iko na gold, hii ingine haina.
sasa wanaitambua kabisa.
Okay. Okay.
Naam.
Sasa ningependa my cameraman tuweze kuingia tu hapa ndani kidogo kwa sababu naona kuna mchanga ambayo already iko hapo.
Yeah.
Uweze pia ukatuelezea kwamba sasa hivi venye labda kunafanyika hapa ni nini ambacho kinaendelea kwa yeah.
Naam. Asante. Sasa hapa ikishatolewa ndani ya shimo inapasuliwa pasuliwa jinsi unavyoiona. Ikishapasuliwa alafu wanaipendua vile jinsi wanavyoifanya, manake ili kila mtu aipate.
Aha.
Unajua isipoipenduliwa mwingine atapata, mwingine atakosa.
Mwingine atakosa. So inachanganywa hivyo yote ndio ichanganyikane vizuri, kila mtu apate kidogo kidogo.
Kila mtu apate kidogo kidogo. Naam. Sasa
Na kuna uwezekano labda vile imeshapinduliwa pinduliwa hivyo ikachanganyika, ya kwamba ukaweza kuisiaga, kwa sababu lazima isiagwe, si ndio?
naam. Naam.
Ukapata ya kwamba labda haujapata.
Hamna. Sasa hapa inasemekana kama umekosa na kila mtu amekosa, vile imependuliwa hivyo lazima kila mtu apate kiasi kiasi.
Kila mtu amekosa. Okay.
Yeah.
Sasa inatoka yenye utapata.
Sasa inalingana na ile kiasi utapata. Naam.
Na ikitoka hapa kuna mashine ambayo inapelekwa ndani yake sasa.
Sasa ikitoka hapa wataianika ili ikauke.
Ehe. Kwa jua ikauke.
Yeah.
Aha.
Ikishakauka alafu wanaipeleka kwa mashini. Tunaita crusher.
Crusher.
Hii unasikia ina nguruma hapo chini.
Hii inapiga kelele kule. So ndio inaibonda kabisa, inakuwa kama unga.
Sasa inakaa kama unga.
Okay.
Sasa kuitoa hapo kuna mahali unaiteremsha. Wakishaiteremsha
Ehe. Kwa zile vitu nimeona kule.
vitu zenye umeona hapo hivyo.
Aha.
Alafu wanaiweka kwa beseni, wana nini? Wanaitoa kwa beseni hapo.
Aha.
Wakishaitoa, alafu wanaisugua na dawa mercury.
Mercury.
Sasa hiyo mercury ndio itashika gold na inaacha mchanga.
Oh, ndio inaivuruta sasa. Aha.
Naam.
Okay, so hiyo ndio inagawanyisha mchanga na gold yenyewe.
Na gold.
Wow, wonderful.
Naam.
So mtazamaji, hivyo ndivyo mambo ilivyo hapa, ya kwamba jinsi mnavyoona hapa kwenye ground, huu mchanga ambao uko hapa, ukishatoka hapa unapelekwa kwenye mashine ambayo inaitwa crusher.
Juu.
Ni crusher, eh?
Naam. Yeah.
Ikishasiagwa pale inapelekwa tena kwenye sehemu nyingine pale ambayo inaoshwa vizuri, alafu kuna ile mercury ambayo sasa inatawanyisha mchanga na gold yenyewe, ya kwamba mercury inavuruta ile gold inawacha mchanga.
Yeah.
Na rafiki yangu hapa naona wanafanya kazi nzuri sana, na ile kitu ambayo ningependa tu kuambia kwamba ni kuwahimiza tu nyinyi kazi yenu mnafanya kazi nzuri, na mnapofanya kazi hii ambayo pia iko na mambo mengi pia ndani yake pia, Mungu pia azidi tu pia kuwa pamoja nanyi.
Naam. Naam. Naam.
Na nashukuru sana pia kwa kuweza kushirikiana pamoja nasi, kuzungumza pamoja nasi namna gani? Kuzungumza pamoja nasi, kwa sababu si wengi ambao wanakubali kuzungumza nasi, lakini nimeona kwa hiari na kujitolea kwenyu mmekubaliana mkazungumza pamoja nasi. Na pia wenzetu hapa tunafurahi sana. Wamulike tu wote, wamulike tu wote. Wanafanya kazi nzuri kabisa. Mkiangalia dada yetu hapa hivi, mnaona chenye anafanya. Pia anajitahidi kucrush hiyo mawe, kuipiga hiyo mawe ikuwe ndogo ndogo, ndio ikipelekwa pale kwenye machine, at least machine iweze kuivunja kwa njia ambayo inafaa. So nashukuru sana na muwe na wakati mwema.
Asante.
Asanteni sana.